Hi, karibu tena katika channel yangu, na siku leo napenda kuletea trick nyingine ya kutumia tech. Unafanyaje ili uweze kuondoa password ndani ya line yako?
Tunajua kwamba
Security sasa hivi line zetu ambazo tunasajili, haijalishi ni Vodacom, Tigo, Airtel, Zantel, lazima zile line zinakuwa na password. So line kuwa na password ni security nzuri. Hi, kwa jina ndio Dennis Leonard, napenda kukaribisha tena katika channel yangu ya SHADOTUBE. So kama hujasubscribe kwenye channel yangu, please ningependa subscribe kwa mambo mazuri kama haya. Trick ambayo nakuletea leo ni kuweza kuondoa password kwenye line yako ya aina yoyote. Tunajua line nyingi zinakuwa na password. So napenda kuletea trick ambayo utaweza kutoa password ndani ya line yako na kuitumia pasipo kudai password. So hatua ya kwanza ambayo tunatakiwa kufanya kama una line ambayo ina password au tayari umeenda kusajili na unataka kuondoa password uitumie labda kwenye router au kwenye modem. So unachotakiwa kukifanya, ukitumia smartphone kuondoa password ya line itakukatalia. Mara nyingi smartphone zinakuwa kama hazina ile strong remove of password, yani utaingia kwenye menu sawa, utakudai password ambayo unatumia current ili uweze ku switch off, lakini itakugomea kwenye smartphone. Tumia kiswaswadu au simu ndogo. Nikizungumzia kiswaswadu kwa Tanzania ni visimu vidogo ambavyo havina internet, ndo kiswaswadu. Kisimu chochote ambacho hakina internet ni kiswaswadu. So unapokuwa na kiswaswadu chako na unataka kuondoa password kwenye line yako ili uitumie free bila password, chukua line ile itie ndani ya kisimu chako ambacho ni kiswaswadu, ingia kwenye sim, kwenye security, sim card management, turn off password. So ukisha turn off password, itakudai password ya current ambayo ulikuwa unaitumia. Utaingiza password yako ya line ambayo ulikuwa unaitumia baada ya kusajili line yako, itaji switch off. Baada ya ku switch off, ukichukua ukitia kwenye smartphone yako, moja kwa moja haitakudai tena password wakati umewasha simu yako kwamba ingiza password ya line au simu ya kodi, haitokudai. Password ambayo itakudai wewe ni labda password ya simu yako. So asante sana kwa wewe ambao unaendelea kufuatilia channel yangu, labda kwa wewe ambao hujasubscribe, endelea kusubscribe kwa mambo mazuri kama haya. Asante sana. Peace.